Heshima ya Bongo Flava.
Nijue leo Mzee wa Busara ilishawahi kutoka ikiwa na KR.
Yama. Ndio.
Sasa baadaye ikaja kuwa na remix ya
Walikuwa wachuja nafaka wale.
Yeah.
Chuja Nafaka, eh? Baadaye ikaja kuwa na remix tukasikia sauti ya Inspector.
Yama.
Mimi binafsi nilikuwa naona ushindani mkubwa kati ya Inspector na Juma Nature.
Yama.
Lakini kitu ambacho kwa kinanichanganya umoja wenu. Yaani licha ya kwamba tunashindana ama watu wanatuzungumza sana, ila mlikuwa mko karibu sana.
Yeah. Yama. Yeah.
Nini ilikuwa ikafaa wewe uwe kwenye ile remix ya Mzee wa Busara?
Ya, kulikuwa kuna, unajua hata sasa hivi yani, unajua kuna fans wanaongea wengi, wanaongea mengi sana. Chini ya jua kunaongelewa mengi sana. Mtu anaweza akatafsiri wimbo tu kwa kuusikia. Akasema wewe umeimba just kwa kutumia mawazo yako kama alivyosema jamaa na maoni yako, kaona ngoja nipeleke ujumbe kwenye jamii. Sometime unaimba flavor. Unajua mziki sio lazima ufanye message moja kwa moja. Wakati mwingine mtu ana stress, anahitaji kupata burudani ili akae sawa, aondoe ule msongo wa mawazo.
Unaburudisha.
Kwa hiyo watu wanatafsiri vibaya. Kwa hiyo Juma walitoa ile shibe shibe. Wakati huo mimi nimeshafunga pingu za maisha, nikabadili maisha kidogo kutoka Temeke, nikaona ngoja nimekulia huku, nimezaliwa, ngoja nijichanganye kidogo Kijitonyama. Kwa kina Jemo huko maeneo yao, na mimi kidogo nibadilishe hali ya hewa na maisha, kwa sababu nimekuwa hapa hapa na nini. Kwa hiyo Juma alivyotoa ile shibe shibe, watu wakatafsiri moja kwa moja ile nyumbani ni nyumbani.
Yani
Bana huyu kamuimba Inspector.
Inspector.
Kwa bahati nzuri au bahati mbaya, na mimi nilikuwa na single nyingine natoa kipindi kile kile, ilikuwa inaitwa Mishe Mishe. Wakasema Inspector amemjibu. Na sisi tulikuwa na clique moja ambayo inaitwa Walumendago, ambayo ndio ile clique ilienda baadaye ikaja kuzalika TMK Wanaume Family baadaye Halisi. Kuna ndugu zangu kama kina Temba Chege, wote ambao tulikuwa nao long time hao. Tumefanya mziki pamoja, tumewapokea, tumefanya nao mziki pamoja, na big up wao, wanafanya vizuri bado kwenye industry, wanaendelea. Mimi ni kwamba sisi hatukuwa na beef, lakini beef walikuwa nayo washabiki. Mimi na Juma tukikutana story tu kama kawaida. Huyu mwenyewe aliona mfano mdogo kwenye ile yeah.
Heshima Bongo Flava Dallas pale.
So ile beef ilivyoenda enda enda enda, watu wakawa wanajua mimi na yule jamaa tukikutana labda huyu panga huyu lungu, au sio? Lakini sisi wenyewe tunakutana, tunakaa pamoja, tunatafuna kayoga na nini. Nadhani Baba Furaha ananisikia, yuko chini ya 40 saizi.
Ndio.
Ule.
Kibla sana nature.
Bas sawa Inspector.
Umeona? Kwa hiyo ili kuthibitishia watu kwamba sisi hatuna conflict, baada ya kutoka ile original version ya Wachuje Nafaka, Mzee wa Busara, wakaona kuna namna moja ya uandishi wa Inspector ambaye anaweza akaandika vizuri zaidi ya, sio kwamba KR hawezi, zaidi ya KR alivyofanya hapa, anaweza kafiti vizuri na kuondoa ule ubishi kwamba huyu ni Nature, huyu ni Inspector, kwa sababu sisi wote ni clique ya TMK na tuna tongue fulani ambayo inafanana.
Kweli.
Ukisikiliza zile word spray, kuna baadhi ya maneno
Mnacheza nayo.
unaweza kusema huyu Inspector, huyu Nature, lakini tuna style tofauti.
Haya, sawa. Mimi nafurahi sana leo kuisikia hii, maana ilikuwa kidogo inanichanganya kwa sababu pia na muda wetu umeisha sana.
Umeona? Kwa hiyo ile ikaondoa beef yote.
Tuseme shukrani sana Inspector, tunafurahi kuwa na wewe leo.
Bana, mbona nilikuwa na mengi ya kuongea na kiu sana.
Najua.
Na nikatisha katisha hivi.
Sema sio mbaya tukiondoka na Mzee wa Busara, eh? Kwa sababu tumeizungumza hapa.
Tuiache Mzee Busara tuondoke, tusepeni.
Bana Dula, mbona unanikatisha? Bado na kiu unajua.
Najua, lakini muda una kiu zaidi ndo tatizo. Bwana, ulikuwa ukitazama kupitia East Africa TV, tulikuwa live. Sasa tunamalizana na TV, tunaendelea redioni. Wewe ambaye ulikuwa ukitazama kupitia Tinga Kali namba 1 kwa vijana, njoo kwenye radio muda huu, kwa sababu kuna
Yeah.
Ama.
saa gumu jeusi la hip hop, afu hip hop yenyewe ya zamani, hip hop ya heshima ya Bongo Flava, unafikiri kwa hip hop ya staili gani? Sielewi.
Sisi tunasepa wanangu. Unajua Inspector nataka kuongezea kwamba ana ngoma, utarudi brother. Tumekuwekea ile nafasi, haina noma.
Haya, haya, baadaye baadaye.
Tumemalizana na babu leo.
Planet Bongo.
DJ Summer TZ.
Mzee wa busara noma toka anasoma, alishawahi kufukuzwa shule ya msingi Kigoma, tabia kaiendeleza, kapata kazi kacheza. Ni mzee wa maskani nyumbani jirani, mchana onekani usiku do iso. Huyu mzee mwamki mzee wa busara noma toka anasoma.
Oh. Mzee wa busara huyu.
Kuto tunakesha kwewe saka.
Heshima ya Bongo Flava.
Usikose kusikiliza Planet Bongo ya EastAfricaRadio kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 7 mchana hadi saa 10 jioni.
Heshima. Heshima.
Langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Heshima.
Toka Kenya mpaka East Zone bwana. Spidi 120 kwenye kona.
Planet Bongo. Heshima ya Bongo Flava. Ya Bongo Flava.